Naitwa Gladness Kifaluka au unaweza ukaniita Pili Pili Kisoswadu. Mama mwenye kitimtim chake mjini, mama ambaye haogopi paka yoyote, mtu anayesema msema kweli. Mimi ndo msema kweli, nawaambieni. Napenda kuambia usiache kufuatilia Simulizi na Sauti. Utapata habari moto moto exclusive. Hapa hakuna umbea baba au mama, hapa ni ukweli, mchano mtelezo. Hala.
What's good, SNS family? Mimi naitwa Chris Favors. It's been a while hajakutana kabisa kwenye my exclusive na nini. And for the first time leo unapiga story na Gladness Kifaula. All the way kutoka Kifaluka.
Yeah, Kifaluka. Jina gumu kidogo.
Jina kidogo inabidi uwe kidogo umepata maji ya kunywa ya kutosha. Kutoka kwenye show ya Kitimtim ambayo inaruka kupitia Maisha Magic. Nimefurahi kuona ise.
Asante sana.
Mambo vipi kwanza, uko fresh?
Yeah, niko poa.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda wanachokifanya.
Wow.
Yes.
Asante sana.
Show, I mean, kipindi cha Kitimtim kwa ni kipindi kizuri sana na nimekuwa surprised the way ambavyo mmekuwa creative kwenye kipindi chenu, kwa sababu kwa watu ambao wanafuatilia Kitimtim ya Maisha Magic wanaweza kaelewa kile ambacho nakimaanisha. Mmekuwa kila wiki mnakuja na vitu vipya and kwangu mimi naona mnafanya vizuri sana. Hongereni sasa.
Asante sana.
Well, Kitimtim inaonekana like mko kama crew. Nataka uniambie ile mnafanya kazi kama crew ama tu mmechaguana tini sijui na nani wengine mcheze hivi ama ni kundi kama ilivyokuwa original comedy kipindi kile?
Hapana, sio kundi wala nini. Ni watu tu ambao wameamua kufanya kazi kwa moyo mmoja, watu ambao wanajua sanaa ni nini na wana uchungu tuseme, na au ni watu ambao wakipewa fursa wanazitumia ipasavyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile sio kundi kama original comedy, wale ni watu ambao tumeitana, kuna kazi moja mbili tatu, utakaa nafasi hii, tutafanya hivi, tutafanya kazi. Kwa hiyo sio kundi.
Na kiongozi ni nani? Wewe hapo.
Yeah.
Safi. Kwa hivyo ndo unaye run lile kundi lote lile.
Sio kundi.
I mean wale watu wote wale wote umeorganize wewe na kuwapanga bwana hivi nataka hivi, na director anaye direct ile nani?
Director yupo, yeah, anaitwa Hans, ndio director wa ile show, lakini mwenye show ni mimi.
Okay. Okay. Wow.
Yeah, na wale wengine tunafanya kazi pamoja.
Kwa Gladness ndo ameingia mkataba na Maisha Magic.
Yes sir.
Safi sana. Sasa napenda sana kuona kina dada mnajituma kama hivi. By the way, una kipaji sana.
Asante sana.
Safi. Naona unapenda sana kujiita Uvinza Girl. Ni sehemu ambayo ulizaliwa Uvinza ama ni hashtag ya nini unapenda kuitumia ile?
Actually hiyo Uvinza ilitokea kwenye Kitimtim.
Aha.
Nilikuwa nimepika chakula. Unajua dada Zuu ambaye ni Dulivani kwenye show, yeye ni mtu ambaye ni mvivu.
Aha.
Yeye kazi yake ni kudanga.
Yeah.
Sasa mimi nikapika chakula, alivyokuwa anakitaka kile kile chakula mimi nikamnyima kwa sababu asifanya kazi na asile.
Mhm. Mhm.
Kwa akanikomesha, akaenda akaweka kama pakiti mbili kwenye chakula.
Yeah.
Mume wangu kaja na wageni. Sasa wanakula kile chakula kina chumvi kupitiliza. Yaani imekuwa kama lile shamba ambalo ndo chumvi inalimwa ambapo ndio Uvinza.
Okay. Linalimwa chumvi. Okay.
Ndo kwenu Uvinza, Uvinza, Uvinza. Sasa mimi kwenye ile sini nilicheka sana kwanza pale nilipoambiwa Uvinza.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeipenda kila kitamka Uvinza, I'm smiling.
Yeah.
Yaani napenda huyo Uvinza.
By the way, nakumbuka kama hiyo nishai kuiona hiyo. Nimekutana nayo hiyo.
Okay.
Na kiuhalisia umezaliwa wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Kwa hiyo Mchaga wewe.
Yes. Exactly.
Na ndio maana unatafuta sana hela bwana. Maana Wachaga kutafuta hela hilo ndio sifa yenu kubwa sana.
Okay.
Wow, umeanza kuigiza mwaka gani like serious umeingia kwenye sanaa?
Kama 3 years ago hivi.
Mhm.
Ndo kwanza hata sikuwa mwigizaji. Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu nyingine za kijamii. So ikawa kuna watu walikuwa wanashuti, wasanii wa Kilimanjaro walikuwa wanashuti, wakawa wanahitaji gari, wakanifuata wakaniambia tunaomba gari, tunashuti, tuna msanii, kwa hiyo tunaomba utupe gari tushutie.
Mhm.
Nikamwambia nyie wasanii kwanza matapeli, wasanii waharibifu, kuliko niwape gari yangu mkashuti, bora niwepo niwaendeshe, mkimaliza shughuli zenu mimi nitaondoka na gari yangu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaenda, wakawa wameenda kumpokea msanii, alikuwa ni marehemu Mzee Majuto.
Rest in peace.
Yes, rest in peace.
Yeah.
Kawasaidia ile siku ya Jumapili. Kwa hiyo tulivyokuwa location, mimi naangalia wasanii wanavyoigiza. Hey, nawaona kama watu gani sijui.
Okay.
Yeah, lakini nilikuwa napenda, ila nilikuwa sijui jinsi gani wanafanya, wana make move.
Mhm.
Unajua ukiona kwenye TV tu hivi brother, location kuna mambo mengi mpaka kile kitu ukakiona kwenye TV.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa napenda tu vile. So tulivyokuwa kule ndo Mzee Majuto akaniambia una cast nzuri. I was like, cast ni nini mzee?
Mhm.
Kumbe ni lugha za sanaa.
Mhm.
Kwa hiyo akaniambia cast ni muonekano wa mtu ambaye anaweza kuonekana kwenye TV, either ni presenter au ni msanii hivyo.
Yeah.
Since then nikawa nafuatilia, huyu ni mtu mzima kidogo, yuko kwenye hili game kwa muda mrefu, tunakuwa tunamuona.
Okay.
Hebu nijitafute kama hichi alichokisema kinawezekana, kwa sababu kwenye dunia kila kitu kinawezekana, ni wewe tu if you want to go for it. So nikaamua kujitafuta, na alipush kwenye ile movie, nikacheza kama sini mbili tu.
Okay.
Yeah, nikacheza tu, ilivyotoka nikajiona, nikasema okay, kumbe nikiongea niko hivi kwenye TV, kumbe naonekana hivi. Kwa hiyo nikapenda kujiona. Hamna mtu ambaye anachukia kujiona kwenye TV. Nikapenda, kwa hiyo nikaanza kufuatilia hapo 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 hapo. Kwa usingekuta nimenyanyuka mimi kama sio yeye. Na aliniambia kwenye hii industry ukitaka ku live longer, ukitaka kuwa mzuri sana, jitahidi uwe producer.
Okay.
Usikae usubiri mimi ni msanii, mimi ni msanii, usubiri fulani afanye kitu chake aje akuone ndo akuchague. Utasubiri sana.
Okay.
Hakikisha wewe ndo unakuwa producer. You produce this stuff kwenye industry, utaenjoy.
Okay.
And here I am, I'm enjoying.
Wow. Na before ulikuwa unafanya kazi gani?
Mambo ya ujenzi wa barabara.
Ujenzi, kwa engineer.
Yes.
What?
Yes sir.
I say umetisha sana. So ukaweza kutransform kutoka kuwa engineer mpaka kuwa mwigizaji.
Familia ilikuwa like,
Uh-oh.
familia haikunielewa. Haikunielewa at the moment. Lakini nikasingizia nimemaliza mkataba, I need a moment. Kwa hiyo wacha niende da nikapumzike. Si unajua zile naenda da nikapumzike.
Yeah. Yeah.
Yeah, since then I think nilikipenda sana.
Okay.
Nilipenda kitu nilichokifanya. Nilivyojiona kwenye TV nilichanganyikiwa. I was like, what?
Okay.
Nataka nijione kwenye TV more and more.
Yeah.
Kwa hiyo nikajipa muda kwamba najipa muda wa miezi kadhaa. Nikifanikiwa kujiona tena kwenye TV, I'm gonna fight for this thing. Nisipofanikiwa, it's fine, narudi zangu na nini?
Barabarani sasa.
Site. Yeah.
Sawa, na umeingia kwenye industry ya maigizo na nini, na naona kabisa umevaa yale maisha. Nikipita kwenye page yako ya Instagram sasa hivi umekuwa totally comedian kweli kweli, yani ni mchekeshaji kweli kweli, kwa sababu wewe unaigiza kama mchekeshaji. Mtu sasa hivi akipita kwenye page yako mwanzo mpaka mwisho, asubuhi, mchana, jioni, unavyopost vyote ni vichekesho. Ilikuwa kuna urahisi gani wewe kuweza sasa kuanza kuyavaa haya maisha ambayo hukuyazoea?
Labda vitu vingine tunazaliwa navyo, lakini huwa hatujui mpaka mtu aje akufanye ujue kwamba umezaliwa na kitu fulani.
Yeah.
Mimi shule watu walikuwa wanacheka tu sana maneno yangu ninavyoongea ongea hivyo, watu we kichaa, we chizi hivyo hivyo hivyo. Lakini sikujua, I thought it's normal. Kwa hiyo nilivyoanza kuingia kwenye industry, na nilivyoingia sikuanza kama comedian.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya serious. Nakumbuka nimeproduce movie mbili, nacheza serious, nalia. Bro, mimi nalia. Serious, yani yule dada Riyama namkimbizia, niko hapa nyuma.
Hapo hapo kwenye kulia, na ndio maana naonaga kwenye Instagram yako kuna clip waga unaweka. By the way, utakuja kunieleza baadaye kuna nini kati yako na Mario, kwa sababu naona unampenda sana Mario, nyimbo zake nyingi unaweka, alafu naona machozi yanakutiririka, yani within a second naona machozi yanamwagika. Ile ni talent.
Okay. Yeah. Mimi achana na comedian. Yani mimi sijawahi kuconsider myself as a comedian. Mimi ninajuaga unipe series kali za kina Nikita, za kina Taraj, nalia emotional stuff ndo naziweza.
Yeah.
Lakini nilijikuta nimeingia kwenye comedy bila mimi kujijua, jamani ndo nishafika kwenye comedy. Kwa hiyo yani sikujua mpaka leo. Nikipita watu wanaangalia wanacheka. Naangalia kitimtimu saa nyingine najiangalia, najitathmini kwamba sikuwa na ndoto ya kuwa comedian, lakini here I am and na enjoy ninachokifanya na ninapenda ninachokifanya.
Yeah. Yeah. Na kwenye Kitimtim unatumia jina la Pili, unajiita Pili, sio?
Pili Kiswaswadu, yes.
Na Zuu ndo Dolivani.
The Dazu ni Dulivani, Zunde ni my husband, Tini.
Your husband Tini.
Yeah, yeah.
Alafu naona kwa hata kwenye page like umeweza kuchukua yale maisha ya kwenye kipindi chako ukaleta mpaka kwenye uhalisia, kwa sababu naona hadi kwenye Instagram yako unajiita una address Tini White kama mpenzi wako ama mume wako. Ni kweli kwenye maisha ya kawaida?
Yeah, yeah. Kwenye but no, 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 no. Kwenye maisha ya kawaida yule ni rafiki sana, mshikaji sana, sana.
Okay. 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 Wow.
Yeah.
Tumekuwa tukiona baadhi ya waigizaji wa kiume wakivaa karakta za watoto wa kike. Joti Dulivani ambaye unacheza naye vile vile, ambaye kwenye kipindi chako anaigiza kama mwanamke.
Yes.
Kwa nini nafikiri kumekuwa kuna ugumu wa watoto wa kike kuvaa karakta za kiume? Kwa mfano wewe sasa tukakuigize kama mwanaume.
Sijaona wengi wakifanya kwa ukubwa huo.
Tuseme ni hakuna ubunifu mwingi sana kwa watoto wa kike, kwa sababu kuna ubunifu sana kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo wakahisi tunaweza tukaigiza kama wanaume, na pia tunaweza tukawa na gut ya kwenda mpaka huko kwa wanawake na tukawachekesha vile vile.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni ile gut ya watoto wa kike na ubunifu wao kwamba mimi ni mwanamke, labda ni comedian, sasa nataka na kitu changu cha ubunifu nakicheza kama mwanaume, navaa husika na mwanaume.
Okay.
Hicho nahisi ndo baadhi ya wasanii tumekosa wa comedy.
Okay. Wow. Kwenye page yako sasa hivi ya Instagram mtu akipita amekuwa una preach ama unahubiri sana.
Yes.
Wanawake sio msiringe, mkija kuwa wazee, sio na vitu vingine kama hivyo, mtatafuta hata madanga ya kuwapa support mtakosa kwa sababu pengine kwenye ujana wenu mlikuwa mnaringa. Waga unataka kudeliver nini kwenye society?
Na napendaga sana kuongea na watu, hata tukiwa location, hata kwenye maisha ya kawaida, hata marafiki zangu, napenda kuongea nao different things. Sijui zinatokea wapi, sijui nitakuja kuwa mama mchungaji, sielewi.
Okay.
Lakini nikimwangalia mtu naweza nikaona extra miles. Nikiona huwa napenda kumwambia. Napenda tu kwa michano, yani napenda tu kumchana mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo I feel like kuongea. So when I feel like I talk.
Okay.
Nikijisikia siwezi kuongea au I can't, huwa sifanyi.
Na kwa nini stories za kudanga zimekuwa nyingi sana kwenye page yako?
Kwa sababu kudanga, nimekuja kufanya research, kudanga watu wengi sana wanadanga. Ni kitu cha kawaida kudanga. Na ni watu wengi wanadanga. Awe ameolewa, awe hajaolewa. Kudanga atadanga tu. Kama hatadangia iPhone, atadangia kodi ya nyumba, atadangia wigi, atadangia chochote.
Okay.
That's the way it is. Kwa hiyo umekuwa ni msemo mpya, sio kama ile misemo ya zamani. Kwa hiyo ukisema kudanga, haraka haraka mtu anaelewa kudanga ni nini. Kudanga sio, anaelewa kwamba sio mtu anafanya kazi pesa yake anaipata kwa jasho. Atapata kwa kutapeli, atapata kwa kufanya mambo mengine magendo magendo.
Kudanga kwa namna nyingine ni kwamba unajitumia vizuri kuwavutia wanaume waweze kukufinance ama kukuwezesha kiuchumi. Si ndio vitu vingine kama hivyo bwana?
Okay.
Si ndio lugha rahisi?
Okay. Mimi sijasema, umesema wewe.
Mtu mwingine anaweza kujiuliza kudanga maana yake ndio tafsiri ambayo inafahamika by the way.
Yeah.
Well, sasa nataka uniambie kitu kimoja Glad, kwa sababu umezungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya kudanga and stuff like that. Na wewe sasa hivi kama nilivyosema nikipita kwenye page yako umekuwa mtu fulani ambaye hauko serious, yani muda wote unafanya comedy. Hii inaku affect kiasi gani kwenye maisha yako? Kwa sababu najua sometimes utaniambia by the way kama uko kwenye relationship or not. Inakuwa ngumu hata kwa wanaume kuja kumfuata mtu kama Glad kwa sababu muda wote uko kwenye masiara. Yale maisha tunaona Instagram ndo una apply kwenye ulimwengu wa kawaida, tukikuona Glad uko nyumbani, kwa sababu unaona hata kwenye page yako kuna muda una post mara unacheza na paka, yani kuna maisha fulani ambayo yamejaa na utani sana ndani yake.
Labda tuseme vile ndivyo nilivyo. Maya. Yani hivyo ndivyo nilivyo tu. Kitu utakachokiona kwenye TV au kwenye kitimtim hakina akidifferentiate sana na maisha yangu ya kawaida. It's not different.
Okay. Okay.
Yani yule Pili na Gladness hawana umbali, wana ukaribu. Wana ukaribu kidogo. Kwa hiyo hakuna ugumu, lakini mara chache chache mtu akikuona anaogopa kukusemesha kwa sababu anajua unaweza ukamtokea na bonge la neno au ukamtokea ukamnyari hivyo. Kwa hiyo mtu anakaa anaweza akuchekea, akiona umecheka ndo unampa ile confidence ya anifuate.
Okay.
Tofauti labda na wasanii wengine hawa, mtu akimuona anajua huyu sio mchambaji, hawezi kunichamba, anakuwa free, anakuja moja kwa moja.
Okay.
Kwa sababu nilisha experience sana hiyo. Nakumbuka nilikuwa airport pale Jomo Kenya, nilikuwa nimechoka, niko office. Tunaitaga kwenye kitimtimu office. Yani office hujisikii kuongea, hujisikii kuvaa nguo, hujisikii chochote.
Yeah. Ndio ile umevaa kigauni chekundu.
Hapana.
Okay.
Hapana. Sasa nimenuna, nakaguliwa, nimenuna, nimechoka kuvua viatu na kuvaa, nimechoka. Sasa yule mlinzi akawa naona kuna watu wananiangalia, lakini I was like, nah, nishachoka. Yule mlinzi mmoja akanikagua akaniambia, Pili, nini mbaya?
Kwa nini utufanyie hivyo? Tunashindwa hata kukusalimia. Why? Sasa ndo nikaja kurealize, okay, kumbe niko Kenya na ninajulikana na wananiona na wamegundua nimenuna and like wanaogopa kunisemesha.
Yeah. Yeah.
Nikabidi tu nianze kucheka. So nilivyocheka na yeye namuona akacheka, akawa confident, akawa na watu wengine wakaja na walinzi wengine. They're like, oh, unafanya vizuri, usiwe serious hivyo bwana. Sometimes tunashindwa hata kusalimia kwa sababu tunaona unaweza ukapayuka hapa airport mambo yakawa shida. Kwa hiyo nikagundua okay. So nikitembea I'm like sijisikie kama nawachamba.
Okay.
Yeah.
Upo kwenye relationship kwa maana ya mahusiano.
Yes sir. Yes. Niko kwenye relationship.
Boyfriend wako anapata wakati mgumu kiasi gani kwa haya maisha au ndo ashazoea?
Nice yetu amezoea. Amezoea kwa kweli.
Okay.
Mwanzoni ilikuwa shida kwa sababu mimi ni mkweli na huwa sipendi kuficha kitu. Ukinikwaza hata kama tuko msibani, sisubiri. Nitakwambia hapo hapo.
Mbele ya watu.
Actually sio mbele ya watu, ila nitakwambia tu.
Okay.
Inategemea na mazingira.
Okay.
Yani tunaweza yani tutaongea tu. Siwezi, yani friji langu mimi haliwezi kugandisha. Haliwezi, limeharibika.
Okay.
Kwa hiyo kikitokea chochote nitakwambia. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa shida sana. Kwa hiyo naweza amefanya kitu nikaongea, nikaongea, nikaongea. Kwa hiyo ilikuwa inampa shida.
Okay.
Ninaongea. Lakini ile ndo the way mimi natoa sumu. Nikikaa nacho naweza nikabadilika rangi nikapasuka. Kwa mwanzo ilimpampa shida kunizoea kwamba huyu ni mtu ambaye hawezi kuvumilia. Likitokea popote nijiandae, kinanuka popote. Ataongea muda wote, saa yoyote. Akaja akazoea. Kwa hiyo ameshanizoea.
Hushare mahusiano yako kwenye platform ya social media, whether ni Instagram, sijui kwenye mitandao mingine unayotumia. Kwa nini? Na tumeona mastaa wengi wanapenda sana kuonesha mahusiano yao, kuvimba na mabebi wao na vitu vingine. Kwako wewe imekuwa tofauti, why?
Mimi na bebi wangu tutavimba chumbani, tutavimba sehemu nyingine zote tunazoweza, lakini sio kwenye social media. Kwa sababu media saa nyingine zinakera. Unaweza tu ukamweka mpenzi wako kwa mapenzi, umempenda the way alivyo. Watu wataanza ana sijui ana pua ndefu sijui kama nini, wataanza kumchambua.
Yeah.
Sura nzito kama ngozi ya uji. Sisi ni binadamu, apart from ni wasanii, lakini ni binadamu kama hao watu wengine ambao hawako kwenye industry.
Yeah.
Kwa hiyo yani they expect you to be perfect. Sijui uwe na mzungu, sijui wana expect uwe na Bill Gates, sijui. Na hata kama huyo Bill Gates ukimposti, watamchambua. Ana vidole virefu kama beleshi. Sasa sijui wanataka awe nani.
Okay.
Kwa hiyo mimi I don't share. Alafu kuna leo na kesho. Unaweza ukapata mpenzi leo ukajua kwamba he's the one. Hujui kuna leo na kesho mkaachana. Baba nimejianika Instagram, nimejichanua, boyfriend ndo kashaniacha kwa aibu, Instagram imejua. Mimi naweka wapi sura yangu?
By the way, umeongea hapo hapo nikakumbuka situation ambayo imemkuta EBITOKE sasa hivi na Yusuf Mlela. Watu wamekuwa wanamuattack sana baada ya mahusiano yake kuonekana kama hayako sawa, amevunjika na nini.
Si.
Wakawa nakumbuka kipindi kile wamesema sana kipindi wameingia wale wawili kwenye mahusiano, Mlela na EBITOKE, wanamchambua EBITOKE na vitu vingine kama hivyo.
See?
So naelewa hicho kitu ambacho unakiongea.
Ehe. Na sasa hivi sasa baada ya mashabiki kuanza ku describe hiyo relationship, EBITOKE kapanic, naona anatukana. Anatukana. So love haina formula, mapenzi hayana formula. Unaweza kujikuta hata umevua nguo Ubungo kwa hasira. Kwa hiyo najiepusha na vitu kama hivyo.
Okay.
Napenda nijiepushe na vitu kama hivyo.
Take yako ikoje kulivyoona mtu kama EBITOKE ambaye ni comedian mwenzako amekutwa na situation kama ambayo imetokea, kuachwa na Mlela na vitu vingine kama hivyo? Na Mlela nimeona by the way amepost picha nyingine sasa hivi anamsifia yule mrembo wake sijui Beyonce na nini na vitu vingine kama hivyo.
Oh my God. Mimi namwambia tu sijui labda azoee au ajifunze kitu katika hili lililotokea na asishare. Huwezi ukamwambia lakini mtu asishare, kwa sababu tukiwa kwenye relationship hatuelewi, yani hatuelewi. Tunaweza tukajiposti sana tukafanya vitu vingi. Kwa hiyo ajikaze tu. Ajikaze. Siwezi nikamwambia siku nyingine asishare na kati yeye anajisikia raha akiwa na mpenzi wake ashare. Jamani guys, huyu ndo namdate, mkisikia nimekufa huyu ndo alikuwa bwana wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ashare kama anataka, lakini ategemee mengi na ajikaze, akabiliane. Yeye ni mwanamke tu, akabiliane na chochote kitakachokuja. As a strong woman, wanawake ambao ni ma strong wanasema ni baharia, chochote kinachokuja hapa mbele Pambana nacho, kanyaga afu pita.
Boyfriend wako anafanya kazi gani?
Ni hapana, siwezi kusema.
Sio msanii lakini.
No, ni na nikimkuta kwenye kamera yote naweza nikamuua.
Kwa nini?
No, sitaki awe kwenye industry yangu kwa sababu kwenye industry kuna vitu vingi. Naweza labda siku niko depressed, najisikia vibaya. I want him to be there for me. When I'm down, he pull me up. Sasa tukiwa wote kwenye industry, mimi nikiwa down na yeye yuko down. Akiwa office na mimi niko office. Hakuna wa kumsaidia, hakuna hela kwenye industry na yeye hana hela.
Okay.
Hatusaidiani. Kwa hiyo sio, hayuko kwenye tasnia yoyote.
Wow. Umekuwa unasifika kwa sifa moja ya kuchamba kama Dulivani anavyocheza naye kwenye Kitimtim na nini. Mmekuwa ndo kama hiyo ndo karakta yenu. Na hata mwanzoni nimekuuliza kuhusiana na ulivyokuwa unazungumzia watu, sio masuala ya kudanga na vitu vingine kama hivyo. Ni kama unaelimisha kwa njia fulani ya kuchamba. Vitu gani ambavyo vinakukera kutoka kwa wadada maarufu vinavyofanyika kwenye mitandao ya kijamii, like vimeweza kuwa vimetokea hivi karibuni ama vinafanyika kila siku? Kwa hiyo unaona kabisa no, hii kitu inatakiwa iachwe, sio sawa.
Ni baadhi ya madada maarufu au waliotangulia kutokujiheshimu. Hivyo tu, kutokujiheshimu na kubelieve kwenye kiki. Kwa sababu kuna umaarufu bila kiki. I believe that. Kuna watu ambao wametoka na ni maarufu mpaka sasa hivi bila kiki. Ukiangalia sanaa ya mwanzo, wale wasanii labda wakaole wako wengi sana, tuliwajua kupitia kazi zao. Mtu anafanya kazi, ana sweat kweli, unamjua ni maarufu kwa kazi. Lakini sasa hivi imekuwa mdada ukishaenda hewani ukajikoboa, ukakoboka vizuri, mkorogo ukabamba, ukawa mweupe, ukawa na muonekano kishepushep chako kidogo, we unaweza ukawa superstar Tanzania. Hiyo ina happen Tanzania tu, sijai kuona sehemu nyingine yoyote. Ina happen. Ni kiki papa, ni maarufu.
Yeah.
Kafika kapata umaarufu, kuutumia umaarufu na kuuhendo hajui. Alafu kuna watu wengine wamesafa, wameuza mafuta, wametoka mbali kwenye kaole, wana umaarufu wao. Unakuja unafanya kitu cha kishenzi ambacho kina image nzima ile. Hao madada maarufu hawa, sijui umeona. Kwa ni ile kuto kujiheshimu tu wao wenyewe. Ile mtu mwenyewe kutokujiheshimu. Mimi ni nani? Either nilipata kiki sawa, alhamdulillah, nimepigwa teke, sasa hivi ni maarufu. Mimi ni nani? Mimi ni mwanamke. Okay, mwanamke natakiwa kufanyeje sasa? Nishakuwa maarufu ndo mwanamke nifanye. Just respect yourself. Kwa mimi hicho kitu cha watu baadhi ya watu, sio wote actually, baadhi ya watu kutokujiheshimu, hicho ndo kinanikera. Na nikikiona I talk. Siwezi kunyamaza, na mimi ni mkweli. And naongea, simuogopi mtu yoyote.
Kuna matukio mengi yametokea lakini sijaona ukiwa umemchana mtu direct like yo fulani umefanya 1 2 3 ambao umezingua. Na unasema uogope mtu.
Siwaoni. Kwa sababu kuna wengine unaweza ukakutana naye pap ukamwambia mambo ya ajabu 1 2 3 4 5. Lakini kuna mengine unaona I have to talk. Naongea. Lakini kwa lolote litakaloongea, litakalotokea likanigusa, nitaongea. Wala sitamuogopa mpaka yoyote.
Okay.
I will talk.
Okay.
Kwa hiyo chochote kitakachonikuta, I'm sorry hiyo kwa mtu yoyote ambacho kitakachotokea kikanigusa. Kisiponigusa, I don't deal with it. Lakini nikiona hapa I have to talk, I will talk. Hata kama 90% ya Watanzania wako against au wanakubali kile kitu na ninahisi it's not right, nitakuwa hata mwenyewe I will talk.
Okay.
Yes.
Kuna picha yako moja uliedit ni kama umejizoom, umejiongeza makalio yamekuwa makubwa. Na nadhani pengine ni comments ambazo unakutana nazo na watu wakiku criticize ama kukuzungumzia vibaya. Sijui ndio maana ukaamua kufanya vile. Niambie, utaniambia kwa nini uliamua kucheza tu na akili za watu kuwekea kitu kama kile, au una wish kuwa na makalio kama yale?
Yote yanaweza yakawezekana. Hakuna mtu jamani ambaye anachukia kuwa na muonekano. Ni moja ya ndoto zangu. Either I don't know.
Uko tayari kufanya upasuaji like kuongezea makalio?
No.
Watu wanafanya sasa hivi dunia.
Hapana, mimi najipenda nilivyo flexible. Ukininyanyua na nyanyuka, yani popote pale, kambi popote. Kwa hiyo mimi jinsi nilivyo hivi najipenda. Na nachukia sana kunenepa.
Okay.
Kwa hiyo mimi jinsi nilivyo hivi najipenda. Sina mpango wa kunenepa wala kufanya chochote. Yeah.
Mwanzoni nilikwambia utaniambia kuhusiana na Marioo. Umekuwa unamshare sana, amini nyimbo zake unaziimba sana kwenye page yako, ndio hizo unatoa nazo machozi na nini. Sijajua ni matukio ambayo unapitia kimapenzi, kwa sababu nyimbo zake nyingi ambazo unaziweka ni zile za kuumizwa. Na wewe unawekaga zile clip unalia. Kwa nini? Na Marioo mna ushikaji labda?
Mimi na Marioo sio washikaji, ila kuna baadhi ya nyimbo zake nazipenda. Na ndo hizo ambazo nilivyozifanyia. Kwa hiyo labda tu nilikuwa nafanya kwa sababu I love the song, na nikiimba hii nyimbo najirekodi sasa. Naenda kama kwenye script. Ukikuta script imeandikwa hivi, unasoma script, unaelewa script, unaishi kwenye script. Kwa hiyo wimbo wa Marioo niliusikiliza nikaishi ndani ya ule wimbo.
Okay.
Kwa hiyo nikafeel alivyokuwa anaimba, hata kama sijui mapenzi nini nini.
Yeah.
So yeah, niliishi kwenye nyimbo ya Marioo. Ndio maana ikawa vile.
Okay.
So kwa sababu nyimbo ni nzuri na ni deep feelings na yuko ameumia, so nikaishi kwenye nyimbo yake.
Unafikiri kuna kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusiana na Gladness?
Hapendi uongo. Yeah. Hapendi uongo na sio muongo. Mimi sio muongo, hata nijue tukio hapa nachinjwa.
Okay.
Ninaongea ukweli. Haijalishi watu wanasema wasanii ni waongo, wasanii ni matapeli. Maybe I'm not one of them. Mimi ni mkweli. Alafu sio mjeuri sana.
Ila ni mtundu, eh?
Wala sio mtundu sana.
Okay.
Alafu napenda pesa. Labda kama walikuwa walijui labda. Sababu huwezi jua, watakuwa wajui. Napenda sana pesa. Na napenda kuzitafuta usiku na mchana pesa.
Una uwezo wa kudanga like imetokea mambo yamebounce like movie haziendi na vitu vingine kama hivyo, huna option?
Na no, kwa sababu apart from Kitimtim, biashara ya movie, tuna maisha mengine ya kujipatia 1000 moja kila siku.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hajawahi kubounce mambo. Namshukuru Mungu hajawahi kubounce mambo to the extent nikadange ni fix jambo. No.
By the way guys, msimchukulie poa, she's loaded, yani yuko vizuri. Anapush ndinga kali, watu labda hawajui hivyo. Waga waoneshi Instagram. Mimi nimekutana naye bwana leo, anaendesha mchuma fulani hivi amazing. Au ni mbaya kuishia kwenye dunia? What?
No, unajua hamna mtu ambaye anachukia maisha mabaya. Anachukia maisha mazuri actually. Kila mtu anapenda maisha mazuri.
Yeah.
So exactly, I'm so blessed. Niko loaded, full magazine. Praise the Lord.
Okay.
Yes.
Wow, na hizi zote ni za kwako wewe tu, makusanyo yako ya maisha yako. Hapo ukiacha nafasi ambayo anaicheza kwako mpenzi wako ama boyfriend wako.
Boyfriend wangu, he's there supporting me. Lakini siwezi kusema eti ndio mtu alioninunulia vitu vyangu vyote. No. Lakini as na private life, kwa hiyo siwezi kuongea.
Okay.
Ila ni very supportive. Nampenda sana hata kama ana danga, ana watu kibao, atajua mwenyewe, anajua na moyo wake, lakini mimi nampenda na I believe ananipenda na ananisupport na mimi pia namsupport. Ya hivyo tu. Ila siku nikimkuta labda naweza nikamuua au nikang'ata nyeti zake nikazitema chini.
Okay.
Yeah.
Well, kulikuwa kuna stories za, by the way, zilikuwa za trend sana social media hivi karibuni kwamba wanasema mtoto wa kiume kumsomesha mtoto wa kike ni ujinga, watu walivyokuwa wanaongea. Though mimi sio kwamba na support hiyo kitu, sijui. Utaniambia wewe as Gladness, tufanye ndo ulikuwa single, unaweza kuplay part ya kumsomesha mpenzi wako?
Yeah. Yaani na hao watu ambao wanasema hivyo ni wapumbavu. Naomba niwatukane wanaume ambao wana fikra ya kusema kwamba kumsomesha mtoto wa kike ni ujinga. Naomba niwatukane na I'm so sorry, ni wapumbavu. Msomeshe mtoto wa kike, why? Why not? Kwa nini usimsomeshe? Kama unamsomesha kama girlfriend wako, it's fine. Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi ukamlipa part ambayo ana play kwako. Wanaume wote wako weak kwa wanawake. Haijalishi una pesa kiasi gani, una umaarufu kiasi gani, hakuna mbwa yoyote ambaye ni mwanaume ambaye sio weak kwa mwanamke.
Okay.
Na sisi wanawake tunawaua muda wote, saa yote.
Waacha bwana.
Haijalishi nikiamua mimi namdestroy mwanaume, namdestroy to the extent.
Ilo kundi la wanaume na mimi sinipo jamani, kwa wananiongelea mbele yangu.
Wanaume wote, uwe una umaarufu kiasi gani, unamiliki mgodi, unamiliki nini, hata bahari ya Hindi unamiliki, ni dhaifu, ni kiumbe dhaifu kwa mwanamke.
Okay.
Japokuwa wanasemaga mwanamke ni kiumbe dhaifu, labda kwa sababu ndo imeandikwa hivyo, lakini tukienda hivi mwanamke anaweza kumdestroy mwanaume vizuri tu sana. Kwa hiyo kama wewe uko na girlfriend wako unataka kumsomesha, msomeshe. Hakikisha lakini anatokea ghetto. Usimsomeshe kwa wazazi wake uko Mbwinde.
Sawa, amemaliza mwisho siku kaja kukuacha bwana, like yo, mimi sitaki kuendelea na wewe na nini, we are done. Wanaume wengi ndo wanaogopa hiyo kitu.
Fine. Fine bro, move on. Kuna mwanamke yuko mmoja.
And umetumia a lot of money, hela nyingi sana kumsomesha. Kweli?
Ulivyokuwa unamsomesha yeye alikuwa naye anakusaidia nini? Anakufanyia huduma gani?
No.
50-50.
Unajua nikwambie, tafsiri ya watu wanachokimaanisha hapa ni kwamba umempa elimu. Elimu ni urithi ambao hauondoki. Hakuna mtu yote anaweza kuuchukua kwenye kichwa chake.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hivyo umemfanya like umemtengenezea maisha yake yote yawe safi. Alafu mwisho wa siku anakuja yeye, bwana mimi nimeona nimempata mtu mwingine na nini, au sitaki kuendelea na wewe. Hivyo kirahisi rahisi tu.
Na mimi pia nitauliza swali. The way kipindi kile uko na girlfriend unamsomesha, ulikuwa happy?
Nilikuwa happy, yes.
Happiness, hamna mtu yote anaweza akai replace happiness. Kwa mfano mimi na wewe tukiwa pamoja, the way we are, ukawa uko very happy with me, una feel comfortable.
Yeah.
Ni tofauti hata kuja kukampata Queen Elizabeth. Ni tofauti na happiness ya kwake. Wanawake, kila mwanamke ana vitu vyake mwenyewe vya kumfanya mwanaume awe happy.
Yeah.
Na ile happiness moment haziwezi zikawa replaceable, yani hazireplaceiki. Kwa hiyo as long as bro tulivyokuwa na wewe ulikuwa una enjoy, uko very happy, unanisomesha, kwa sababu kama ingekuwa sikufanyi ukawa unajisikia happy, unajisikia kama wewe ndo mwanaume pekee kwenye hii dunia, usingethubutu kutoa your single penny kunisomesha. Kwa hiyo umenisomesha na mimi I was there for you. Tumemaliza na kuona you are old game. I just want to go and ride another stuff. I'll leave you. Just chillax, relax, live on with another life.
Chagua hapo, unataka ufanyeje mzee? Unataka kusomesha ama uingie mitini? Steve Nyerere anakuambia unamsomesha tu fundi cherehani, huo hautakuumiza kwa sababu sio gharama kubwa sana. Gladi, labda chochote kile unataka kumalizia sasa hivi kwa mashabiki zako wa Kitimtim na nini?
Napenda kuambia kwanza asante sana kwa sababu mimi ndo comedian wa kike ambayo nimesimama kwenye game kwa sasa hivi na nitaendelea kusimama na sina mpango wa kutoka kwenye hii game leo wala kesho. I'm sorry kwa wale ambao walianza comedy zikafa. Nadhani tumeona kuna wadada wetu wengi wameanza game alafu mwisho wa siku sanaa imewashinda. Sasa hivi wengine wanaimba nyimbo hazieleweki zile nyimbo of course. And
Nani huyo? Kwa mfano nani?
lakini mimi unajua kuna muda mwingine nafikiria nashindwa kuelewa, nashindwa kupata majibu.
Kwa nini?
Kwa sababu hebu niambie, kama wewe unapenda kuwa mwandishi wa habari, what will you do?
Andika habari.
Andika habari, soma, kuwa mchambuzi, kuwa hata mbea, kwa sababu wewe si mwandishi wa habari. Tutafutie habari sisi ambazo hatuzijui, tuletee, right? Lakini kuna baadhi ya wasichana, na ni wasichana tu, inatokeaga kwa wasichana tu, hatunaga misimamo. Mtu anaanza kazi kama msanii, ameanza msanii, ameenda usanii, tumemuelewa, ametoa product nzuri za sanaa, movie nzuri, amekuwa ni mwigizaji mzuri. Mwisho wa siku anakwambia game imeyumba, sanaa hamna kitu. Ameenda amekuwa mwimbaji. Kule kwenye uimbaji anapohamia, ukimsikiza ana sauti kama radi, yani kama maji yameachiwa waterfall. Alafu ukiangalia wakati anaondoka, ameondoka kwa nyodo. Huku kwenye Bongo Movie hamna issue siku hizi. Basi tukaona basi kaenda labda kutafuta issue huko alipoenda atapata issue. Nayo kule hakuna, kabaki sanaa sanaa Bongo. Sanaa sanaa Bongo. I really hate that. Kama mtu ulitangulia mbele ukashindwa kutumia nafasi yako vizuri wakati ule ulivyokuwa kwenye peak, alafu unakuja unatukana eti sanaa sanaa Bongo, na wakati kuna watu ambao wanaheshimu sanaa, inawapa magari, inawapa chakula cha kila siku, inawapa maisha. I say mimi I really hate that.
Na akina nani hao unawazungumza na unasema nyimbo zao mbaya, yani kwamba hawawezi kabisa, hawafit.
Sijasema nyimbo zao mbaya, nimesema sauti.
Sauti, okay, ni wakina nani?
Sauti zao ni mbaya. One of them, tulikuwa tuna msanii mzuri sana na nilikuwa nampenda sana, Nisha.
Nisha.
Yeah.
Okay.
Alikuwa ni comedian mzuri sana ambaye hakutokea kwenye Instagram. Kuna tofauti kati ya msanii aliyotokea kwenye Instagram na aliyotokea kwenye TV. Hiyo tofauti ipo. Mtu anayechekesha Instagram dakika 2-3, mlete achekeshe nusu saa. Brother, anaweza akafa kabla maji hayajamfikia akafa. Kwa hiyo kuna tofauti. Nisha ni msanii mzuri sana, ametokea kwenye TV, anaweza kukuchekesha hata dakika 45. Hapa katikati ndo sijui nini kilichomkuta, akayumba. Akayumba, sasa hivi kafanyaje? Kapotea. Na alihamia kwenye mziki. Akaanza naye kiki ambazo hazieleweki, lakini hakujua au alijisahau kwamba alikuwa na kijiji kikubwa sana kilichokuwa kinamwangalia kama comedian wa kike. Na watu walikuwa wanampenda, and I was one of them. Because dang, yani unacheka. Kwa hiyo nika feel too disappointed ya kuhama kwenda kule, kuanza mambo ya kiki, kuimba, sijui nini, karudi mara pop kafa. So mimi napenda kuambia, mimi nitadili tu na wasichana maana wanaume mimi hawanisaidii chochote maishani. Yani wanaume, yani mimi sijui mimi na wanaume tukoje. Kwa hiyo siwezi nikaongea na wanaume, nitaongea tu na watoto wa kike.
Okay.
Kama wewe unataka kuwa askari jeshi mdada, kuwa askari jeshi. Yani we kuwa tu. Kama unataka kuwa muuza nani, mfanya biashara, kuwa msanii, pambana. Utakuwa tu msanii one day na watu watakujua kwamba wewe ni fulani. Kwa kama unataka kitu chochote, go for it. Na usipinde pinde, kwa sababu ukiwa una vitu vingi na unataka vyote uviachieve kwa wakati mmoja, utajikuta uachieve hata kitu kimoja. Hicho utakacho stick nacho, hicho hicho kimbia nacho kama kishada.
Okay.
Yes. And kitu kingine, wajiamini. Dada huko ulipo, uwe ni chongo, uwe una makengeza, uwe ni kiguru, uwe ni mnene mpana hapa na Bagamoyo, uwe ni mwembamba huna nyama, uwe ni mfupi hapa, uwe ni mrefu mpaka kule, usikubali mtu yoyote akakukosoa akwambia hii naye kifupi.
Okay.
No, don't let that. Huyu naye hana shepu kama kaanguka bafuni. Usikubali msichana yoyote, mbwa yoyote akwambie eti wewe, yani akudi eti we, asikubali. Jiamini kwamba wewe ni beautiful the way you are, na Mungu ana makusudi ya kukuweka vile ulivyo.
Okay.
Ana makusudi ya kukupa umbo kama Kim Kardashian, ana makusudi ya kukunyima umbo ukawa flat screen kama Pili Kiswaswadu. Ana makusudi.
Okay.
Ana makusudi ya kukufanya wewe mweusi kama nini. Kwa hiyo whatever msichana yote ulivyo, usikubali mtu yote akwambie eti akudharau. Yani fuck it, usikubali kabisa. Wewe niwe simama, yani usikubali kabisa. Kwa hiyo wajiamini the way walivyo. Ni wazuri.
Maneno yake yana nguvu sana. Give me that. Yo, Chris Favors, nilikuwa napiga story na Gladness kutoka kwenye show ya Kitimtim. I hope you guys mmepata mengi sana kujifunza. Amekuwa ni mtu ambaye ana preach, mhubiri, anahubiri sana. Hopefully mpata kitu ama vipi? I say tunamaliza tunaua ama? Mhubiri bwana, anahubiri sana. We are done guys. See you next time.